Baada ya picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii za Haji Manara kufunga ndoa na watu wengi kumuona mrembo Rushanara kwamba ndiye ambaye amefunga ndoa na Haji Manara, watu wakaanza kufukua mafaili ya nyuma kwamba mrembo huyo alikuwa akitoka na moja ya maprodusa maarufu hapa nchini, Yogo. Sasa mashabiki wamemuuliza Haji Manara wakiwa Insta Live, na haya ndiyo yaliyokuwa majibu ya Haji Manara pamoja na mkewe.
Kuna swali lingine
Nanyosha.
kuhusu Yogo. Rushanara ndo umemwacha Yogo. Naomba niongee kitu kimoja, maanake naona stories na trend mitandaoni like Yogo sijui nini nini. Mi na Yogo tumeachana kitambo sana. Naona imeonyeshwa sijui tukio la miezi 11 nyuma iliyopita, sijui ilikuwaje. Sisi baada ya ile miezi 11 tukasema huko. Okay, so tukasema miezi 11 ilivyopita, tumekaa kama miezi 2 nadhani, tukaachana. Na tumeachana, kila mtu akaendelea na maisha yake vizuri, kila mtu akawa na mahusiano yake mengine mapya vizuri. Na wakati Haji anakuja kwangu kwa lengo la mahusiano, muda huo hata yule ambaye nilikuwa na date naye baada ya Yogo nilikuwa tayari nimeshaachana naye. Lakini hapo tulikuwa tunafanya kazi nyuma kama miaka mitatu minne na Haji. Kwa hiyo nadhani hapo nitakuwa nimejibu vizuri sana. Huyo Yogo naomba hata asiinvolviwe kwenye hili swala kwa sababu hatukuwa na mahusiano yoyote by that time. Ni kitambo kirefu sana ilikuwa ishapita tangu mimi nimeachana naye. Na yeye yuko sasa hivi anaendelea na maisha yake. Ndio maana mmeona hata hajaongea kitu. Anaendelea na maisha yake, ana maisha yake, ana mahusiano yake, na mimi nina maisha yangu na mahusiano yangu. Tunachojuliana sisi ni mtoto. Tena mtoto wangu mwenyewe haongei na mimi, anaongea na mama yangu kwa sababu mtoto wangu yuko kwa mama yangu. Bas, that's it. Na kuhusu swala la kwamba sijui nimekuja huku kwa sababu ya pesa, no. Kwani nyinyi mnamuona Bugatti kama ana hela eh? Mnamuona tajiri, mnamuona gharibu huyu. Wanakuona gharibu ujue.
Bwana, wengine wanajua mimi labda yani Ghalib ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio gharibu jamani, hana hata pesa. Mimi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote. Ni
Muomba Mungu mwenzenu.
basi anapata tu hela ya mboga, wala msidhani hata ana hela hivyo kwamba eti nimepata pesa. Hana hela jamani, Haji. Hana hela mume wangu, mwacheni. Maswali mengine?
Au ukitaka unajua sasa hivi nitakuwa nafanyaje? Sasa hivi nitakuwa navaa misuli, sandals, makubadhi ya ajabu ajabu.
Hata ukivaa makubazi bado ni Bugatti. Wanasema bado una hela.
Watasema sasa kwa sababu labda nadhani unajua kuogaoga hivi watu wakiona vacation Dubai labda wanajua mimi tajiri.
Kwa usoni.
Kama alivyosema mke wangu, mimi muomba Mungu tu. Sasa wewe wafuate sasa mimi nina hela.
Hana pesa.
Mimi muomba Mungu.
Nihamie Yanga.
Hiyo haihitaji mjadala.
Nitajifikiria, nitajifikiria, nitajifikiria.
Hilo sikizeni. Ngoja nikwambie, yani mimi katika kitu sina excuse ni kwamba eti mke wangu si humu ndani kwa tunabishana.
Nitajifikiria.
Hakuna kufikiria, hakuna nini. Yaani haihitaji mjadala.
Basi ninunueni.
Hakuna wewe kukua mimi sasa ushauri na Yanga, automatically wewe ni Yanga. Yaani nikawa na fighting room nikirudi mwanamke kavaa jezi nyekundu shekhe, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Wewe umeolewa na Bugatti la Young Africans, wewe ni mama la Yanga.
Kwa hiyo
Yaani ile
nimenunuliwa jamani na wana Yanga.
siku nilopiga goti ndio pale nimekusilimisha. Pale nikapiga ashhadu annaka Sayyidina Muhammad, umemaliza ndani ya moyo wako, lakini ukasema na mimi kuanzia sasa hivi Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo sema kabisa mimi ni Yanga, waambie.
Mimi ni Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu.
Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu. Yanga Yanga.